Sisi, tugeukane sisi kwa sisi. Hapana, tunataka uongozi bora na raia tupendane kutoka mioyoni mwetu. Kama hatuna tunasema hatuna. Zimeingia fedha za msaada zitumike katika misaada husika, sio misaada inakuwa misaada yenu nyinyi, mnazichukua mnaenda kujibinafsisha, mnaenda kununua vitu mnavyovijua nyinyi na watoto wenu kwa ajili ya wajukuu wenu na vizazi vijavyo. Sisi na vizazi vyetu viendelee kuwa chini, kudidimia, mtukanyage zaidi, watoto wetu muendelee kuwatawala, watoto wenu nyinyi ndio wawe viongozi daima. Kama huyo Mwigulu Nchemba anamwandaa mtoto wake kuwa rais, mtoto wangu mkulima, wewe mtoto wangu mimi aendelee kuwa mkulima na mjukuu wangu mimi aendelee kuwa mkulima, wewe mtoto wako aendelee kuwa rais na wabunge, na mtaendelea tena tukiwaendekeza kama Samia kaishaanzisha kuteua watoto wake na hakuna anayeongelea, anayemhoji, kwa sababu ana mamlaka, yeye ndo amiri jeshi mkuu, hakuna anayemhoji.
Nikera
Kiongozi atakayekuja atakuwaje? Si atamilikisha kwa wake wote na hakuna atakayemhoji, atasema mbona yule aliwateua watoto wake hamkumfanya lolote. Na hapo hapo tunasema ni taifa la kidemokrasia. Hakuna. Hiyo ndio tunataka tuiondoe. Tunataka tuvunje masuala ya umimi, tunataka uongozi bora, tunataka taifa bora, tunataka liende mbele. Pale alipoishia Magufuli liende mbele, sio lirudi nyuma. Uliza huyu Samia amefanya, nyinyi CCM, muulizeni huyo kiongozi wenu amefanya mradi gani ambao atatuonyesha hata kidogo kwamba huu ndio mradi ameusimamia ambao unasaidia wananchi. Hakuna chochote zaidi tu ya kusafiri zaidi.
hakuna
Sasa hivi wamemfungia kwenda Ulaya, amehamia upande mwingine. Ni yeye, ni safari na yeye na pesa kutaifisha. Mtu atakayesema ni yani yeye utajiri, mradi aliyouanzisha ni kupoteza watu kusikojulikana na kuua watu na kuwanyamazisha watu. Basi ndo mradi alioanzisha Samia tangu miaka aliyoitawala hiyo, sijui miaka mingapi tangu alipochukua kutoka kwa Magufuli, ndio mradi tuliouona wa utekaji na uuaji bila uwajibishaji, na mtu akiiba pesa hamwajibishi, hakuna chochote, anasema kwamba tumcheke.
na muuaji.
Hakuna. Sisi tunaoumia ni sisi. Makodi mnatulipisha sisi watu wa hali ya chini, nyinyi hamlipi kodi, hamlipi kodi. Wewe machinga unayeitisha sasa hivi huko Kariakoo wameanzishwa vinani, waandishi wa habari uchwara, wanawaita sijui wanafanyia press au CCM wanawafanyia press viongozi ambao walaji mwanzo katoka kwenye V8. Nyinyi juzi mlikuwa na migambo waliwaletea hapo Kariakoo, mlikuwa hamwezi kuweka kitu chini, wanawanyanyulia, wanakuja wanatupa vitu vyenu ambao wewe umeweka kimtaji chako 100,000, sijui 500,000 umekiweka pale chini, anachukua yeye, yeye ndo mwenye nacho, anakutumia polisi au mgambo. Hao walikuwa wanawatumia wa juzi tu, mmeshasahau. Mnasema maandamano hatutaki. Tunajua nyinyi ni UVCCM, lakini kama ni mfanyabiashara kabisa, machinga kabisa, najua na uchungu kwa sababu wananyanyasika, tumeona mnanyanyasika, bodaboda mnanyanyasika, tunaona. Leo hii mseme sisi ni wabaya, sisi tunawakilisha wale wasioweza kuongea, lakini machungu sababu tunazo, kila mmoja anayo ya kutosha kuingia barabarani tarehe 7. Kama usipoingia wewe ni binafsi, kama usipoingia na masuala ya Uzanzibar sijui na Utanganyika weka pembeni, huo ni ubinafsi pia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kaleta masuala kututenganisha, sijui masuala ya kidini, sijui masuala ya Uzanzibar na Utanganyika. Hiyo ni kama ni kila mtu abaki na masuala ya kuwa serikali tatu kama itapangwa. Hiyo ni mipango ya nchi nzima, kwamba tukubaliane tu kila mtu abaki na upande wake. Hiyo ni kawaida, lakini sio kama msisababishe eti kutuletea masuala ya uadui, ugomvi, ubinafsi. Umetoka Zanzibar mnaanza kutuletea masuala mengine, na wanaosababisha ni hawa hawa viongozi. Wabunge wanawasemea wananchi wao, baada ya kuwasemea wananchi wao kwa uzuri, mnatengeneza chuki za Zanzibar na bara. Hiyo hakuna, tutaiondoa. Kama serikali tatu itakuwa serikali tatu, sisi hatuogopi hata mtuletee nini. Udini tuliukataa, sijui yani kila kitu tutavikataa na tutaendelea kuvikataa. Sisi tupo, tutaendelea kuwepo mpaka ushindi utakapopatikana. Asanteni.
Asante baby girl. Oh my goodness. Congratulations. Lakini pia jamani, free free Tundu Lissu. Fanyeni utaratibu, mwachie Lissu, mumwachie polepole, Mdude soka please. Samia, tumekuwa tukisema please, unakaza shingo. Waachie hao watu. Lissu ana familia, Lissu ana watu, Lissu ana ukoo mzima wa Tanganyika. Tanganyika nzima inampenda Lissu. Mwacheni Polepole, mwacheni Mdude, mwacheni Soka na Watanganyika wote mliweka kwenye mahandaki, muwaachie wana familia zao. Wewe Mchengerwa, wewe Mchengerwa, waacheni hao watu. Wewe Paul Makonda, Kikwete, mwachie hao watu jamani.
Okay,
Samia Suluhu Hassan, mwachie hao watu.
Na dada wa taifa nafikiri wamekusikia hao watu. Wamekusikia hao watu na nafikiri wanaendelea kusikia. Nani C6? Amkomba leo umekula nini? Mbona leo unamwaga cheche sana? Eh?
Mimi nashukuru brother Nuru.
Nyie wanaharakati nyie, msije mkakubali mkaolewa na hao vimba macho CCM. Oaneni nyie kwa nyie, sawa? Ndakuja nimpige mtoto wa mtu kila ameolewa na vimba macho.
Kabisa.
Mmesikia nyie akina Mkomba nyie?
Wasije wakatolewa kule, wanatoleana malinda 10 yote wanatolewa kule, wasijaribu.
Umesikia? C6 karibu ndugu yangu.
Bwana, mimi nashukuru sana na ameflow vizuri, ameongea, ametembea vizuri kwenye key hapo. Tumeelewa, lakini pia Rachel tumeona akiwa anaendelea kumuongezea nyama kwenye hoja zake hapo. Ni kweli hakuna mtu anayefurahi kwa kuwepo ndani Lissu mpaka sasa hivi. Ni kitu ambacho kinatia watu wengi sana hasira.
Tumeona
Mimi niseme tu jambo moja kwamba tarehe 7
na anaendelea kumuongezea nyama kwenye hoja zake hapo.
Teddy Cruz TikTok, Teddy Cruz, Teddy Cruz.
Ni kweli hakuna mtu anayefurahi kwa kuwepo ndani Lissu mpaka sasa hivi.
Zima mic my friend.
Ni kitu ambacho kinatia
Kumute haikubali.
Teddy Cruz, zima mic.
Ngoja ni nani? Hebu moderator kama mnaweza mkamute, jaribuni kumute.
Imekaa sawa, imekaa sawa.
Kwa mbinde sana.
Kwa hiyo niseme kwamba kwanza nafurahi sana wanaharakati hapa tukiendelea kumpambania Lissu, lakini pia tukiendelea kupambana na wengine waliotekwa.
Amina.
Ndugu zanguni, waliotekwa hawawezi kuzungumza kwa sasa, ni kama vile wamekufa.
Pole pole.
Wanafurahi kusikia tunawazungumzia si ambao tuko nje. Na mimi nafurahi sana kwa sababu Nuru, Rachel, lakini pia Teddy Cruz ambaye ni Sama na wanaharakati wengine ambao tuko hapa, tumekuwa tukiendelea kuwazungumzia hawa watu bila hata kuwafahamu. Hatuwajui, hatujui kukutana nao, wala hatujui wametoka katika familia gani, lakini kwa ule uchungu wanachofanyiwa na kwa kuwa walikuwa wanapambania kitu kinachoitwa haki, ndio inatupa nguvu na kiu ya kutamani hawa watu warudi tena nje waendelee kuzungumza. Ndugu zangu, ni serikali imekuwa ni kiziwi muda mrefu. Ukiangalia miaka kuanzia 80, 70, ujinga umeisha miaka 90, ndugu zanguni. Lakini pia kuna baadhi ya watu wa miaka 80 hawakubaliani na hichi kitu kinachoendelea. CCM wanaamini bado wana wale watu wa miaka 70 na 80, watu ambao hawawezi kuhoji taifa lao linaendaje. Mimi niseme dunia imebadilika, wana CCM hawaelewi, bado wako usingizini. Wanaamini huo mwenge wanaotembeza kwenye kila mkoa, bado watu wanalogwa na huo uchawi. Ndugu, watu wameamka. Tarehe 7, kwanza ile tarehe 29 Oktoba, CCM ingekuwa na watu wa kubadilika au watu wa kwenda na muda, wangejua kabisa nyakati hizi hawa watu wameamka, hebu tuwasikilize wanachokitaka. Lakini kwa kuwa Biblia inasema kwamba Mungu huwa anafunga waovu ili apate kuwapa hukumu iliyo kamili. Mimi nafikiri CCM watakwenda kupata hukumu iliyo kamili. Na tarehe 7 nchi hii, kama utakubali kukaa ndani, sio ndo kwamba utafunga kwamba labda kama ni kufa usife. Tarehe 29 kuna watu walipigwa risasi wakiwa ndani, inajulikana.
Wengi. 9.9.
Kuna watu walipigwa risasi, mtu na mke wake yuko ndani, tena mke ana siku 4 toka ametoka kujifungua, alipigwa risasi ya kichwa. Mke akapigwa risasi ya ziwa ikamkuta mtoto ananyonya kichwani, akafa hapo hapo. Kwa hivyo mimi niseme tarehe 7 mwezi wa 7, ndugu zanguni, tunatupa karata dume, haitarudi bure. Wewe ni kijana, mimi nina maneno magumu ya kuongea kwamba hatutakuwa.